Eti kweli wanaposema kwamba kitamu kinaliwa na wengi ni kweli? Labda ni kweli kwa sababu harua haina makombo, lakini yataka moyo kula kile kitu ambacho umekiona kimeliwa na wenzako muda mfupi tu alafu na ukakila. Unajua sweetie, siamini kabisa mimi, lakini bado najikuta nampenda sana. Nampenda sana sweetie. Na msaada wake kwangu ni mkubwa sana, kwa hiyo nampenda sana. Lakini katika hili acha tu. Acha tu. Kabisa ni. Sasa nisikupe kukuumiza kichwa. Nisiendelee kukuumiza kichwa. Wewe nisikilize. Nisikilize vizuri tu, alafu upate kunielewa nini ambacho namaanisha. Yaani kitamu kinaliwa na wengi. Mungu wangu. Msikilizaji, niliyafumbua macho yangu na kujikuta sehemu niliyokuwa nimelala ilikuwepo ni sehemu ngeni kabisa machoni kwangu. Hivi unajua hali hii ilinishtua sana na kufanya ninyanyuke kwa haraka sana, nikawa nimeketi kitako. Kilichonishtua zaidi sasa, hali niliyokutana nayo, nilikuwa ni mtupu pasipo hata nguo. Yaani hapo naonyesha kabisa nimelala pasipo nguo yoyote. Kwa pembeni yangu kwenye kioo kikubwa sasa kulikuwa kuna mwanamke mmoja aliyekuwa anajipaka mafuta. Alikuwa amenipatia mgongo kwa muda huo. Kwa haraka haraka nilipokuwa nimemweka akilini kwangu, alikuwa ni mgeni kwangu. Si mwenyeji, ni mgeni. Nilijiuliza, huu ni msichana gani huyu? Mbona kama ni mwanamke mbichi sana? Lakini mbaya zaidi ama nzuri zaidi, alipendelewa mandhari ya nyuma na Mwenyezi Mungu. Hakuwa si haba. Na hakuwa na wasiwasi eti kwa muda huo. Alichukua nguo yake ya ndani na kuivaa akiwa bado kabisa amenipatia mgongo. Sasa swali lilikuwa, nilifanya naye mapenzi? Na kama tulifanya mapenzi, tulitumia kinga ama la? Au ndo yale yale ya mlevi? Hukumbuka mpira baada ya tendo. Sasa kwa haraka nilijikumbusha mara ya mwisho jana nilikuwa wapi? Nikaanza kuvuta kumbukumbu zangu, nilikuwa wapi? Nilikumbuka jana ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu msikilizaji. Ilikuwa ni pale nilipomfumania mpenzi wangu na rafiki yangu wa damu sana. Kitu ambacho kilichonichanganya sana akilini kwangu. Sasa kutokana na hali ya kuchanganyikiwa, nilijikuta nimefunga safari na kwenda Biliskana. Nikaamua kwenda kunywa sana. Nilikunywa pombe. Nakumbuka nililewa sana. Nakumbuka nilikunywa vibaya sana. Sasa mara ya mwisho kukumbuka, kuna mrembo alikuja, alafu akaomba tujumuike wote tuketi meza moja. Nikamwambia sawa, karibu. Akawa ameketi. Sasa kweli kabisa akaanza kutembea yani kimadaha sana. Nakumbuka vizuri. Alikuwa akianza kulewalewa, akianza kulegeza macho yake. Nilikuwa nikimwangalia sana yule mwanamke. Kuanzia hapo kilichoendelea akilini kwangu sikujua kabisa mpaka nilipojikuta niko pale. Sasa wakati nikiwa kwenye lindi la mawazo, nilikuja kushtushwa na sauti tamu sana. Alafu ilikuwa laini. Ilikuwa ni ya yule mrembo ambaye wakati huo alikuwa amegeuka akiwa anajifunga mtandio mwepesi sana. Lakini kwa muda huo ndani alikuwa amevaa bikini nyekundu, sitoisahau rangi. Sitokuja kuisahau. Akaniulizaje? Vipi mpenzi, mbona kama upo katika hali hiyo? Nilikuja nikashtuka sana. Nilijikuta nikisimama kitandani pasipo hata kujielewa kama sina nguo mwilini kwangu. Sasa kile kitendo kilianza kunifanya kama niwe kichekesho tu. Nilijikuta nimekuwa kituko baada ya kusimama nikiwa mtupu. Sikuwa na nguo, sikuwa na chochote kwa muda huu. Nikawa nimechukua shuka kwa haraka sana, nikawa nimejifunga. Na kisha nilimfuata yule msichana ambaye alionyesha kabisa kuwa ni mtu mwenye gharama sana. Kutokana na sehemu za masikioni kwake mpaka kifuani kulikuwa kuna vitu vya gharama sana. Alikuwa amevaa cheni za dhahabu mpaka masikioni. Nilijikuta nimemfuata, nikawa nimemkunja, nikamshika ule mtandio wake ambao kwa muda huo ulitoka kabisa mwilini kwake.
Nikawa nimembakiza na nguo ya ndani tu, ile bikini nyekundu, sitokuja kuisahau. Nilimuuliza kwa hasira sana. Nikamuuliza, wewe ni nani? Na hapa ni wapi na umefuata kitu gani kwangu? Akaniambia kwamba taratibu, taratibu mpenzi wangu, mwanamke hatumiwi nguvu kiasi hicho. Nikamuuliza, nani mpenzi wako malaya mkubwa wewe? Nilimkata kauli. Akaniambia asante nashukuru. Hiyo ndo asante yako eh? Hiyo ndo asante yako kwa wema niliyokutendea. Nimepoteza muda wangu kwa ajili yako. Leo hii shukrani yako ni kuniita mimi malaya. Asante. Asante. Kiukweli msikilizaji, baada ya kusema vile, yule binti mrembo alianza kulia kwa muda huo. Alipoanza kulia akasogea kabisa kitandani pasipo hata kuokota mtandio wake. Kiukweli msikilizaji, ile kauli kwamba unanitukana mimi ni malaya, hujui nimekusaidia wapi, kauli ile ilinifanya nijione ni mjinga sana. Nilijiona ni mpumbavu wa kupindukia. Nilijiona kabisa sitakiwi kuwa mwanadamu kwa kukurupuka kumtukana pasipo hata kujua nimefikaje pale nyumbani. Nilijikuta nikimwonea huruma sana. Nikajisogeza pembeni yake, nikaanza kumbembeleza kwa sauti ya upole sana. Nikamwambia, samahani mrembo, nimekosea, nimekosea, nimekosea. Unajua nimechanganyikiwa mwenzio. Akaniambia, nafahamu umechanganyikiwa, na ndio maana sikutaka kukuacha peke yako. Najua watu wangekufanya vibaya sana kwa wakati ule. Nikamwambia ni kweli kabisa, nashukuru. Narudia tena na kuomba unisamehe sana. Nisamehe sana. Niliyazungumza yale maneno nikiwa napiga magoti mbele yake. Akaniambia nafahamu lazima uchanganyikiwe, kusalitiwa kunauma sana. Na tena kwa mtu wako wa karibu sana ni ngumu kuvumilia vumilia kama mwanadamu wa kawaida. Kiukweli kauli ile ilinishtua sana. Ikanifanya niwe mpole zaidi ya maradufu. Nikajiuliza, ni nani aliyemweleza siri yangu yote ya maisha? Ni nani aliyemwambia kwamba mimi nimesalitiwa na rafiki yangu wa karibu kabisa? Kwamba mwanamke wangu kachiti na rafiki wa karibu kwangu? Nilijiuliza. Lakini baada ya kujiuliza, nikamuuliza mrembo. Nikamwambia, dada, samahani, wewe umeyafahamuje? Yani yote haya umeyajuaje? Akanambia kwamba jana tu baada ya kukukuta peke yako nilishangazwa. Nilishangazwa sana na unywaji wako wa pombe. Na huko kwa muda huo ulikuwa ukijifyonza fyonza tu kila dakika. Na ilionyesha dhahiri kwamba kuna kitu kisicho cha kawaida kimekuchanganya sana na ulivyokuwa unakunywa pombe kwa fujo kiasi hicho. Sio siri kakangu, nilijitahidi sana kukuzuia. Nikaanza kukuhoji kulikoni ukawa katika hali hii. Kulikoni upo katika namna kama hii ya kulewa lewa? Unakunywa pombe kupindukia. Unakunywa pombe kupitiliza. Na ndipo uliponieleza kwamba mpenzi wako ambaye uliyemchagua kuwa mkeo, ukaacha wanawake wote katika hii dunia, amekusaliti na rafiki yako Adamu. Msikilizaji, nilijikuta nikishika mdomo kwa mshtuko. Kwa kweli kile kitendo hata mimi kiliniuma sana. Ikanibidi nichukue nafasi hii ili kukuliwaza. Nikawa nimechagua hoteli hii ambayo ni nzuri, nipate kukuweka ili upumzike na mimi nichukue nafasi ya kukupoza machungu yako. Hata kama sikupata kile nilichokuwa nimekitarajia kwako, nilikula hivyo hivyo japo sikushiba. Msikilizaji, ile kauli ilinishtua sana. Nilishtuka. Nikajiuliza kwamba ana maana kwamba tumefanya naye ngono. Lakini kibaya zaidi hata kondomu sikuona kabisa. Ningeona hata makaratasi, ningeona hata vipande vya ile pisi ya kondomu, lakini sikuona. Nikamuuliza kwamba ina maana tumefanya ngono? Akasema ina maana hautambui kwamba tumefanya?
Kwa kiwango cha chini sana. Tumefanya kwa kiwango cha chini sana. Hiyo yote ni kutokana na wewe kuzidiwa na pombe. Usingekuwa na pombe, tungefurahi sana na kuenjoy. Nikamwambia tumetumia kondom. Akasema muda ulikuwa umekwenda sana, hatukuweza kupata kondom. Oh Mungu wangu. Nilijiuliza msikilizaji, nimekwisha. Nilijisemea moyoni kwangu. Aliniuliza akaniambiaje, kwa hiyo mpenzi wangu unipi tena cha asubuhi kabla ya kuagana? Maana ilikuwa sawa kabisa kukuchambia pilipili bila hata kupata ukunaji. Haturudi cha pili jamani. Msikilizaji, ilikuwa ni sauti ambayo ilinifanya kabisa mwili wangu usisimke. Kwa wakati huo alikwisha kunisogelea kabisa karibu yangu, akawa amelitoa lile shuka. Kwa wakati huo mkonga wa kwangu mimi ulikuwa umesimama sana kwa juu, ulikuwa umesimama vibaya mno. Binti ni kama alikuwa ametiwa pilipili, msikilizaji, alianza kunifungua mwenyewe na kuniwasha na kuanza kunifanya mimi niende kabisa wavuni pasipo mpira. Baada ya mshikishike wa hapa na pale tulizama sote, na huku nikimaliza hasira zangu zote kwa binti huyu ambaye alinimwagia sifa zote kabisa kwamba mimi ni mkunaji mzuri, na alionekana mahiri sana katika medani ile. Alinitoa jasho jepesi sana lilokuwa limechanganyana kabisa na mawazo yangu, na yeye mwenyewe alikuwa tepetepe. Yani inamaanisha kwamba tulikuwa wote tumeloa tepetepe kwa majasho tu. Sikuamini pamoja na umbile lake lote la ushawishi kwamba mimi ni mwanaume niliyefanya mapenzi pasipo kinga, lakini bado huyu mwanamke Mungu alimpendelea sana. Alikuwa na nyonga laini. Mwanaume nami kwa wepesi wa gia yangu, kila nilivyogusa nilizidi kabisa kuchanja mbuga katika gari. Nilikuwa mwepesi wa kuzipangua gia katika mwili wa huyu binti. Alikuwa ni mwepesi wa nyonga. Nyonga yake ambaye ilinifanya kabisa nizidishe kabisa soka safi lililomtia uchizi kabisa moto wake huyu binti. Haki ya nani tena, alikuwa ni mzuri. Alikuwa ni mzuri sana. Sasa kwa muda huo akaniambiaje?
Yaani sio siri, najua wanaume wote sana hawana kitu, ni wewe tu, haki ya nani le. Yaani lazima unioe, lazima unioe. Yaani unajua. Lingine basilo.
Maskini huyo binti moto wake ulikuwa ni wa juu sana. Alijibindua bindua ni kama chizi. Alinikumbatia kwa nguvu sana pindi pale alipokuwa amepaswa dafu. Na lilikuwa lina maji mengi sana. Baada ya kunishika tu kwa nguvu, aliniachia na kujilaza pasipo hata kujielewa. Yaani mwanaume, kwa mara ya kwanza nilikutana na mwanamke mwenye sifa zote hizo. Lakini pia ni mwanamke mwenye uwezo wa kukata mawimbi bila hata kuogopa dhoruba. Nilimwangalia sana mwili wake. Mwili ulikuwa umetoka jasho. Chuchu zake zilivyokuwa zimejaa kifuani zilikuwa zinakufanya uzitamani kuzinyonya pindi tu uzionapo. Zilikuwa kama embe nyonyo ambazo zilihitaji kunyonywa. I say, hukutakiwa kutumia nguvu pindi pale unapozinyonya hizi. Hupaswi, utaziharibu. Nilitazama tumbo dogo la binti huyo aliyekuwa amejilaza ajitambui. Ukiangalia unaweza kusema kwamba akila tonge mbili tu ameshiba. Sio vile vipisi vyenu vya huko sijui Buza, sijui Mbagala za Kiemu, sijui Tandale. Wanakula matonge 72 lakini bado tu. Huyu wangu sasa, ukimtizama unahisi kwamba ni matonge mawili tu ameshiba. Basi nilikuwa nimeteremsha macho yangu taratibu hadi kwenye kiuno kidogo kilichobeba hips, na kikao kimeingia ndani kidogo kuyaruhusu makalio ya binuke kwa nyuma. Na kiukweli sio siri, yalikuwa yameongeza muonekano usiochosha kutazama. Hata akiwa na nguo na hata akivua ndo msalie mtume kabisa, maskini ya Mungu. Binti aliyekuwa amelala pembeni yangu alinifanya nisichoke kabisa kumtizama. Nilitamani kutoa dozi nyingine, lakini hali ilinifanya nimwache pumzike tu. Nimwache pumzike kwangu kwa sababu alionyesha kuchoka sana. Hata kulala kwake kulionyesha kwamba hajitambui. Sasa kwa vile nami nilikuwa nimechoka sana, Nikawa nimejilaza pembeni yake na usingizi mzito ulinichukua. Nikawa nimelala fofofo, nikawa nimelala kabisa, nimepitwa na usingizi. Sasa mtu wa kwanza kushtuka alikuwa ni yule mrembo ambaye alikuwa amekaa kitako na huku akiacha tabasamu pana sana baada ya kukutanisha macho yangu mimi na yeye. Sasa nilipokuja kugeuza macho kumwangalia, nikashangaa kaangua kicheko. Nikamuuliza, sasa vipi, mbona kama unacheka? Nilimuuliza na huku nikitaka kujinyanyua, lakini nilihisi bado mwili wangu ulikuwa na uchovu mkali sana. Akasema,
Siamini kwangu leo hii imekuwa historia.
Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia haijawahi kutokea.
Siamini na sitaacha kabisa kutokuamini. Yaani siamini na sitaamini kweli. Nimeamini kweli. Kila mzizi una mchimbaji wake.
Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akaniambia sijawahi kuvunja madafu mengi sana toka nivunje ungo wangu kama leo. Nikamwambia unanidanganya. Akasema kweli. Alisema na huku akiwa anachezea love garden zangu kifuani. Nikamuuliza kwa nini? Au kwa vipi yani? Akaniambia kwa mara yangu ya kwanza leo hii nimejua kwa nini wanawake hujinyonga baada ya kuachwa na mpenzi wake.
Akasema hivi raha zote kama hizi ulizonipatia siku ya leo, ukininyima tena siku ya kesho, hivi utakuwa unayapenda kule maisha yangu? Mimi nitaweza kufa.
Nikamwambia raha gani? Akasema
Yaani leo umejua kunikamua mtoto wa mwanaume mwenzio. Mpenzi, japo umenipa raha sana za ajabu, lakini silifahamu jina lako.
Nikamwambia mimi naitwa Dafa.
Oh, Dafa. Mimi ni mwanamke wa kwanza kabisa kunilaza usingizi wa pono. Yaani kiukweli na kuappreciate. Na lazima nizilinde raha kama hizi kwa nguvu zote. Naomba nikuulize kitu.
Nikamwambia niulize. Akaniuliza umeoa? Msikilizaji, kutokana na kumchanganya kwa machejo yangu ya kugusa sehemu muhimu, mrembo ambaye hata mimi nilikuwa silifahamu jina lake alisahau kwamba nilikwisha kumweleza kwamba nimesalitiwa na mchumba wangu niliyempenda sana. Mrembo, si nilikwisha kukueleza kwamba mimi nilikuwa na mchumba?
Oh, ase, mambo ulionifanyia amenichanganya sana. Na nina imani umeamini kwamba mchumba wako si mkweli. Kwa hiyo kama vipi mimi naiomba tu nafasi hiyo. Nipatie mimi, nitaitunza, nitaithamini na kuilinda pia.
Kutokana na mambo niliyokuwa nimefanyiwa na uwezo wake mkubwa kitandani ulinifanya nimkubalie pasipo hata kutaka kumchunguza historia yake.
Kwa nini sasa unagunaguna tu, usiniambie?
Nasema kwamba kwa ulionifanyia mimi pia ya ndani pamoja na nje ya kitanda, sina budi tu kukubaliana nami. Nimekubaliana na wewe. Nimejikuta nikikupenda ghafla sana, kama ni ugonjwa wa moyo ulivamua mtu kwa ghafla sana. Nimeanza kukupenda.
Asante sana kama kweli unanipenda. Na kuahidi kukufanyia mambo makubwa sana. Yaani kukupoteza kwangu ni sana kuipoteza pepo ya dunia ambayo nitazunguka sana, lakini hakuna kiumbe atakayetaka kuipoteza hiyo pepo ya dunia. Niko tayari kukulinda. Niko tayari kukupenda.
Msikilizaji, kwa vile tulilala kwa muda mrefu, baada ya kuamka tulikwenda kuoga na kisha tulienda kupata chakula cha nguvu sana. Chakula ambacho alikilipia huyu huyu mrembo ambaye baadaye alinieleza kwamba anaitwa Anna, na si lile jina alilokuja kuniambia kwa muda ule. Sasa baada ya chakula, Anna kuchoka kunitazama sana. Alihisi kama kaona kiumbe kipya duniani. Muda wote alikuwa ubavuni kwangu na kusema kwamba asante sana mpenzi wangu kwa penzi lako tamu. Amini, kama kuna mwanamke atakuwa tayari kabisa kulipoteza penzi tamu kama hili, kiukweli nipo tayari kukupigania.
Niko tayari kupambana na huyo mwanamke atakayetaka kukuvunja amani. Huyo mwanamke alienda mbali sana na kuniambia kwamba, akasema eti namshangaa mwanamke mwenzangu kugawa raha kama hizi. Nikawa nimemjibu kwamba yani hata siamini. Nilijibu na huku nikimshangaa yule mwanamke iweje ajitoe kwangu, yani mtu asinijua kiasi hichi. Nilikuwa nikijiuliza sana, kwa nini anajitoa sana kwangu? Nikamwambiaje, kipenzi, na kwamba kwanza nikuache, mimi ni wa nyumbani, nahitaji kuwa nyumbani. Nikamuuliza umeolewa? Nilimuuliza kwani sikuamini kabisa kwa urembo aliokuwa nao, kwamba atakuwa single au atakuwa peke yake. Japo alitaka niwe naye ndio, lakini kwa urembo aliokuwa nayo sikutamani kabisa kuamini wala sikutaka kuamini.
Hapana, mimi naishi kwetu.
Nikamuuliza huna rafiki wa kiume?
Nilikuwa naye lakini si mwaminifu. Niliamua kuachana naye pia.
Okay, sawa mpenzi. Sawa. Mimi nakushukuru kwa yote ulionifanyia na kunipatia mapenzi mazito kwangu. Kiukweli sifahamu lini na saa ngapi tutakuja kuonana tena.
Yaani kutoka mara moja moja kwa wiki, lakini kwa penzi tamu ambalo kiukweli umenipatia leo, lazima jioni tukutane. Tukutaniane pale baa tuliokuwa tumekutana mwanzo.
Ah, okay. Basi hakuna tatizo. Mimi basi acha niwahi. Oh, acha niwahi nyumbani kidogo mara moja. Msikilizaji, ajabu sasa nilipokuwa nimemwaga, nilipohitaji kumpatia pesa alikataa kata kata na kusema kwamba yeye alikuwa nazo. Sasa ikabidi yeye kuniongezea kiasi cha pesa kama shilingi 100,000. Akaniambia kwamba
hizi pesa zitakusaidia mpenzi wangu kwa sababu ya usafiri, lakini ukiwa na shida yoyote wewe niambie tu, usiogope.
Nikamwambia hakuna tatizo, hamna shida. Niliagana na Ana na kurudi zangu nyumbani nikiwa na mtazamo mwingine sana. Mtazamo ambao ulikuwa ni baada ya kumpata mpenzi mpya aliyekuwa amemwacha mbali kabisa mpenzi wangu, aliyekuwa amenisaliti na rafiki yangu, rafiki wa damu kwa kutembea naye kabisa. Niliumia sana, lakini nilipata kufarijiwa na Ana. Msikilizaji, kuanzia siku ile mimi na Ana tulikuwa tukikutana sana majira ya jioni, na kuachana kwetu ilikuwa ni majira ya asubuhi. Hivyo basi mimi na Ana tulikuwa tukilala kwa usiku kucha mpaka asubuhi. Msikilizaji, Ana alinieleza kwamba yeye ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa jijini, na kutokana na vitu vya thamani alivyokuwa amevivaa, ukiachana na cheni pamoja na vitu vya masikioni na uwezo wa kipesa kwa kulipia hoteli kila tulipokuwa tukikutana, lakini pia kitendo cha kunipatia pesa ya nauli. Mara nyingi nyakati za jioni alikuwa akinipeleka sehemu mbalimbali za starehe, na hata kuniacha sehemu za baa kabla ya kuondoka. Alikuwa akininunulia pombe za kutosha na kisha hunieleza kwamba anakwenda kumwaga mjomba wake. Na mara nyingi alipokuwa akirudi baada ya lisali moja ama masaa mawili, alikuwa akija pale na huku akiwa amebadilisha nguo, na mimi kuondoka naye mpaka hotelini na kwenda kupumzika naye mpaka majira ya asubuhi. Kiukweli hoteli ile ambayo tulikuwa tumeigeuza kama ni ya kwetu, na kutokana na uwezo wangu mdogo wa kimaisha, Ana alinitafutia sehemu katikati ya jiji na kulipia pesa nyingi sana kwa ajili ya kunifungulia duka kubwa sana la spare. Lakini pia Ana alinieleza kwamba baada ya mwezi mmoja na nusu gari langu la kutembelea litakuwa limeingia hapa, na ndipo tungeweza kupanga mipango mingi sana ya ndoa. Nikamwambia sawa. Na kama kawaida yetu msikilizaji, kila nyakati za jioni lazima apitie kwa mjomba wake kwanza, aende kwanza kumuaga, na kisha baada ya kumuaga hunipitia mimi na kuondoka. Sasa siku moja baada ya Ana kwenda kwa mjomba wake kwenda kumuaga, alikuwa ameniacha mimi nikipata kinywaji. Mara ghafla alitokea jamaa wawili ambao niliungana nao katika meza yangu na kuanza kupiga story mbili tatu. Mmoja aliniuliza swali ambalo kiukweli lilinistua kidogo. Akaniulizaje? Eti bwana mkubwa, Yule ni dada yako au ni mtu wako wa karibu? Nikamuuliza kwa nini? Kila siku huwa anakuacha hapa tu na kukupitia na kisha mnaondoka kama wapenzi vile. Nikamwambia ni mpenzi wangu bwana. Akasema mpenzi wako au unatania tu, maana siku hizi bwana kuna wapambe wa kiume kumsindikiza demu tu kwa mpenzi wake na kisha kupewa posho kidogo, maisha yanaenda. Nikamuuliza, kwa hiyo mimi na huyu binti, wewe kwa mtazamo wako mnanionaje? Akasema samahani, usituelewe vibaya bwana. Wewe ni kijana mwenzetu, lazima tukueleze ukweli juu ya huyo demu wako sasa. Nikamwambia ana nini kwani? Nikauliza hivyo. Nikamuuliza ana nini? Msikilizaji, kiukweli wasiwasi wangu nikasema kwamba huenda Ana ameathirika nini? Ana virusi vya ukimwi au? Wakawa wameniuliza kwamba kwani akikuacha hapa huwa anasema anakwenda wapi? Nikamwambia huwa anakwenda kwa anko wake. Akasema ni kweli mpenzi wako yule? Nikamwambia ndio, ni mpenzi wangu na muda si mrefu tutafunga ndoa. Akasema basi tuache kama alivyo, tusije kukuharibia bure ndoa yako kijana wetu. Nikamwambia tafadhali naombeni mniambie kwani kuna kitu gani? Akasema lazima uwe na moyo wa kiume. Huko kijana anapokwenda demu wako si kwa mjomba wake yule? Ndio kwa mjomba wake. Hapana bwana, si kwa mjomba wake, bali huenda kwa jamaa fulani hivi TX mmoja ndiye anayemlinda mjini. Makeke yote ya yule mwanamke ni kwa ajili ya huyo jamaa. Kwa hiyo ndio huwa anakwenda kule, anakuja kwako baadaye. Nikawa nimeshtuka, nikauliza kweli? Wakasema kweli kabisa. Nikamwambia sasa huko anakwenda kufanya kitu gani? Nilijikuta nimekuwa mwingi wa maswali kiukweli nikiwauliza. Hata kama lilikuwa ni swali la kijinga, lakini kweli nilikuwa nahitaji kufahamu. Wakawa wameniambia kwamba wewe ni mtu mzima, swali gani kama hilo? Nikamwambia nahitaji nipate ukweli kwamba yaani nitapataje ukweli kwa yule si mjomba wake? Nembu nisaidieni basi kupata ukweli. Kwa hiyo ni mpenzi wake au mjomba wake? Wakawa wameniambia kwamba tunaweza kukupeleka moja kwa moja, tutakupeleka. Jamaa mmoja akasema kwamba hapo mwanzo tulikuwa tukiwapiga chabo bwana sehemu, lakini baada ya kuona jamani mchovu sana, tukawa tumefanyaje, tumeachana nao. Jamani mchovu kabisa katika show. Kwa hiyo kwa kutaka sasa kujihakikishia, twende wote, twende kuone kwamba yule ni nani, ni mjomba wake kweli. Msikilizaji, na mimi kwa kutaka uhakika nilinyanyua miguu yangu kuongozana na wale jamaa. Tulitembea hadi katika jumba moja la kifahari. Wakawa wamenielekeza niwafuate taratibu hadi kwa nyuma, na kisha walinisogeza katika dirisha moja na kuchungulia ndani. Msikilizaji, sikuamini. Sikuamini kabisa mpenzi wangu Ana alikuwa mtupu pembeni kabisa kipisi cha jamaa mmoja hivi mzungu, ambaye naye kwa muda huo alikuwa ni mtupu, hajavaa chochote. Nilikuwa nimemsikia yule mzungu akilalamika. Sasa mpenzi, milioni 300 ndogo. Ni ndogo milioni 300. Unaziona nyingi. Hivi kila siku unaochezea mwili wangu unaona kwamba ni raha eh? Unaochezea chezea tu. Basi kesho nitakuongezea zingine mbili. Kwa hiyo kesho utanipatia hizo 300. Utanipa, si ndio? Nitakupa bwana. Okay, sawa mpenzi. Sawa. Hakuna shida. Msikilizaji, nilihitaji kupiga kelele baada ya kujua kwamba Ana naye mwenyewe ni mwanamke ambaye hakufaa kabisa kuwa mke wangu halali. Kwani ilionyesha kabisa ni kahaba mzoefu tu na anayefanya biashara ya mwili wake kujipatia kipato. Niliamini kabisa hakuwa na bwana mmoja.
Bali nilitambua kwamba huyu ni malaya tu, ana mabwana wengi. Lakini msikilizaji, kabla sijapiga kelele, jamaa kanieleza kwamba, oha kaka, tumekuleta hapa umwone tu yule mjomba, na nina imani ukweli umeujua sasa. Utatambua kwamba huyu ni mjomba kweli au sio mjomba kweli. Nikasema kwamba ndugu zangu, nawashukuru sana, lakini leo huyu mwanamke atanitambua. Mmoja akaniambia kwamba hakutambue kwa lipi? Hebu kwanza jione mtu mwenye bahati sana kijana. Anachokitafuta mwenzako kwa mwili wake, mnaenda kula wote. Na nina imani kwamba anakupatia pesa nyingi sana huyu dada. Nikamwambia ni kweli ananipatia pesa nyingi sana, lakini si mwaminifu. Akasema kaka, ukumkuta bikira, jilie na kipofu, ukimshika mkono utakosa mwana na maji ya moto. Utakosa mwana na maji ya moto. Siku hizi kizuri akiliwi na mmoja. Lakini pia Waswahili wanasema kwamba harua haina makombo. Hicho ni kizuri bana, hautokula peke yako. Nilitulia kwa muda nikiwaza ni jinsi gani Ana alivyobadili maisha yangu kwa muda mfupi sana, na mipango ya kunifanya mimi niwe tajiri kwa muda mfupi nilipata kuifikiria sana. Niliamini kabisa kitamu kweli akiliwi na mmoja. Nikasema ni kweli. Tuliporudi baa na hata pombe ilinishinda. Baada ya muda Ana alirudi. Aliporudi alikuja kunibusu na huku akisema kwamba samahani mpenzi wangu kwa kuchelewa. Najua nimekuchelewesha siku ya leo. Msikilizaji, maneno yale mbele ya watu niliona kama nimevuliwa nguo kabisa, niko mtupu. Nimesimamisha ile moja yangu na vile vigoroli goroli mbele za watu wakinitizama, nilihisi hivyo. Nilinyanyuka nikiwa nimeongozana naye Ana. Lakini kabla sijafika mbali, jamaa zangu waliniita na kunieleza kwamba oya kaka, kitu kinalipa. Nina imani huo mkoba una milioni 300 sasa. Atakuwa ameshazipata sasa. Vumilia, utakula vingi sana, jifanye hujui lolote, sawa kaka? Vumilia wewe. Msikilizaji, nilijibu kwa sauti ya unyonge sana nikasema sawa. Kwa kweli siku ile nilipoteza kabisa uchangamfu. Nilipoteza kabisa kabisa. Kitu ambacho mpaka Ana alikiona, mpaka naye mwenyewe ikapelekea hali ya kunihoji. Nilimdanganya Ana kwamba mimi naumwa na hata mapenzi siku ya leo kufanya sitoweza, naumwa. Nilimdanganya hivyo. Na kweli siku ile hatukufanya mapenzi mimi na Ana. Sasa ajabu siku ile ndio alioniletea maneno matamu sana kunieleza kwamba vifaa vyote vya duka langu vimefika na kazi itaanza mara moja, lakini pia alikuwa amenunulia nyumba ya kuishi ambayo ilikuwa kwenye matengenezo ya mwisho kabisa kukamilika ile nyumba. Msikilizaji, nilijikuta nikijiona kwamba mimi ni mjinga na kama nitaendelea kukosa raha nitakuwa ni mpumbavu kabisa. Nafikishiwa kwamba vifaa vya kazi yangu vimefika. Nafikishiwa habari ya kununuliwa nyumba. Jamani, nikose raha? Hapana. Niliamua kuigawa dozi kwa nguvu sana. Niliamua kuigawa dozi kwake kwa nguvu sana iliyomfanya azidi kumwaga sifa nyingi sana kwangu. Alizidi kunimwagia hadi kede kede kwamba atafanya mingi sana juu yangu. Sasa baada ya siku kupita, baada ya muda vitu vyote vilikwenda kama alivyoniahidi. Lakini pia tulifunga ndoa ambayo ilikuwa ni tofauti sana na ambavyo mimi nilifikiria kwamba huyu ni mwanamke cha wote. Kipigo cha pweza kilimfanya aachane na wanaume wote, kwani fedha alikuwa nayo nyingi sana huyu mwanamke Ana. Acha nikwambie kitu kimoja msikilizaji. Sasa hivi mimi na Ana tumebahatika kupata watoto mapacha wawili waliofanana na sisi kabisa vizuri na kuongeza ukweli wa mapenzi. Sasa kitamu najilia peke yangu mimi, sili na mtu yoyote, acha nikile tu mwenyewe.
Msikilizaji, nampenda sana Ana, na mara nyingi nimejifunza kwamba usiumie kwa yule anayekusaliti. Huenda Mungu amekuvusha kwa huyu ili kukutana na yule atakayekuja kuwa wa kwako kabisa, atakayekuheshimu, atakayekuja kukupenda, atakayekuja kukuthamini. Kwa hiyo usiumie sana kwa kile kitu unachokipoteza. Kipo ambacho unaandaliwa na Muumba, kipo kizuri zaidi ya hicho. Jifananishe na mti. Kuna nyakati mti hupukutisha matawi yake ili kuacha nafasi kwa yale mapya yachipue. Fanana na mto, unapoyazuia maji yanatuama mengi sana, yatakuwa mengi machafu, embu yaachilie yapite. Hayo ndio maisha. Nikutakia kila laheri katika maisha yako, na kama kuna mtu anakuzingua, achana naye, mtafute wa kwako aliyekuwa sahihi. Subiria wakati wako utafika, Mungu atatenda miujiza, utakutana na yule aliyekuwa sahihi. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi. Asante kwa kunisikiliza. Usiache kusubscribe hii channel, bonyeza alama ya kengele, subscribe hapo, alafu tupia like, comment ili uendelee kuwa karibu na sisi, kuwa karibu na familia hii ya Tajiwidi Tajiwidi. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Usiache tu kunifollow Instagram, natumia @officialelnai_tz. Nicheki pia pale TikTok natumia Mr. Elnai Simulizi. Nenda pale pia TikTok, wapo hapo, andika Tajiwidi Tajiwidi, utakuwa umempata. Tufollow tu hapo na sisi tutakufollow back. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine ujao. Bye bye.